Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas leo amemwakilisha Waziri wa Wizara hiyo Mohamed Mchengerwa kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya awali kati ya Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori TAWA na kampuni ya Greencorp kutoka Singapore katika masuala ya biashara ya hewa ya ukaa. Hafla hiyo imefanyika katika Chuo cha Taifa cha Utalii Dar es Salaam.
Misitu mingi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunayo misitu kwenye maeneo mengi, lakini mkataba huu kama nilivyosema utatupa vitu vikubwa viwili, uzoefu na uzeefu. Nafikiri tofauti yake mnaweza mkaitafuta. Utatupa uzoefu lakini pia uzeefu wa namna ya kutumia kile tulichojifunza kwenye huu mkataba kwa ajili ya kuendelea na mikataba mingine kwenye maeneo mengine. Nafahamu Wizara yetu ya Utalii imepewa jukumu la kusimamia takriban asilimia 32 ya ardhi ya Tanzania ambayo ni aidha kuna misitu, kuna wanyama na rasilimali nyingine. Kwa hiyo ni wizara ambayo imepewa jukumu kubwa na tupo tayari kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kama ambavyo mkataba wa leo unatusaidia kuelekea kwenye majukumu hayo. Kikubwa ambacho tumekisema kwa niaba ya wizara ni kuhakikishia wenzetu TAWA na wabia wetu wanapokwenda kusaini mkataba wa leo, wizara iko pamoja nao na tutahakikisha kutoka kwenye MOU kwenda kwenye mkataba kamili, kama kuna vikwazo au ukwamo wa namna yoyote, sisi wizara tuko pamoja nao kwa maana ya kutatua. Nimewapongeza TAWA kwa kusimamia kusukuma mchakato huu ambao leo sasa punde tutaona wanaweka sign, lakini nafahamu imehitaji jitihada nyingi sana kwa sababu mambo ya kisheria yanachukua muda mrefu, taratibu za kufuatwa ni nyingi, lakini hatimaye leo tumefika mahali hapa. Kwa hiyo kwa Watanzania hii ni hatua muhimu sana. Nakumbuka wakati tumefanya Royal Tour, sasa hii ni kwa faida ya Kiswahili, maana sikuisema kwenye Kiingereza nilisahau. Wakati tunafanya Royal Tour, Mheshimiwa Rais, Royal Tour ili include baadhi ya maeneo yenye misitu. So nafikiri kampuni nyingi za mambo ya carbon rating na mambo ya carbon business waliona baadhi ya misitu yetu kwenye Royal Tour. Sasa nakumbuka tukiwa Arusha, Mheshimiwa Rais aliniambia nitangaze kwamba kuna kampuni zimeona na zimevutiwa kuja kufanya carbon business na nchi yetu. Kwa hiyo nikiwa Arusha, wanaokumbuka tarehe 28 mwaka jana, bila details nilitangaza kwamba Mheshimiwa Rais amepata note kwamba kupitia ile Royal Tour kuna kampuni nyingi zimeona potential iliyopo Tanzania kwenye kuwekeza kwenye biashara hii ya carbon. Sina uhakika kama hii ni moja ya kampuni General Semfuko, lakini naamini umo umo must be. Kwa hiyo ni kampuni nyingi zilivutika, na leo ni sehemu pia ya maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwanamazingira mzuri, amekuwa kwenye maeneo haya ya ofisi ya mazingira akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo nafikiri hii ni tukio la kihistoria na tunatarajia matukio mengine mengi kwa sababu kama nilivyosema tuna 32% of our land is reserved for conservation, either mambo ya forestry, flora and fauna, lakini kubwa ni kwamba hatukuwa tumeingia sana kwenye haya maeneo au biashara hizi. Kwa hiyo mkataba wa leo unatupa fursa ya kwenda kwa kasi, kwenda mbele na mbali zaidi kwenye kufikia nchi yetu kunufaika na haya mambo ya carbon credit na carbon rating. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nimekisema. Niwashukuru sana kwa kuja, na baada ya kusema hayo machache, sijui kama yalikuwa machache au ni mengi, niseme tu na kushukuru MC kwa fursa hii.